Baada ya taarifa za uwepo nje ya uwanja kwa takriban miezi 6 toka achane na klabu yake ya TP Mazembe, Mtanzania Thomas Ulimwengu hatimaye anarejea tena uwanjani, lakini safari hii akiandika historia ya kurejea kucheza soka la Tanzania kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu. Thomas Ulimwengu, ikumbuke, hajawahi kucheza ligi kuu soka Tanzania na mara nyingi ameanza safari yake ya soka nje ya mipaka ya Tanzania kwa kucheza vilabu mbalimbali. Taarifa iliyopo chini ya carpet ni kwamba klabu ya Singida Fountain Gate yenye makazi yake Singida imenasa saini ya mmoja kati ya wachezaji wazoefu kwenye michuano ya CAF, Thomas Ulimwengu, raia wa Tanzania, kama mchezaji huru. Thomas hakuwa na timu ya kuitumikia tangu aachane na TP Mazembe mwezi Januari mwaka 2023. Thomas Ulimwengu amewahi kuzitumikia timu mbalimbali kama Al Hilal ya Sudan, JS Saoura, TP Mazembe, FC Eskilstuna na Sloboda Tuzla. Tangu mwaka 2008 anaitumikia timu ya vijana ya Tanzania chini ya miaka 17, baadaye chini ya miaka 20 na timu ya wakubwa wa Tanzania Taifa Stars. Hizo ni taarifa ambazo nimepata kutoka kwenye chanzo cha ndani, lakini nikukumbushe kuwa Thomas Ulimwengu safari yake ya soka alianza kucheza katika vilabu mbalimbali. Kwanza alianza katika Tanzania Soccer Academy TSA, ambapo huu ni mchujo uliofanyika Tanzania nzima na wakapatikana vijana wadogo ambao wanaweza kucheza. Baadaye akaenda kucheza Moro United kwa muda mfupi sana na akaondoka mwaka 2010 kwenda Athletic FC ya Denmark, yani ambayo ina makazi yake Copenhagen, Denmark. Lakini nikukumbushe baada ya 2010 mpaka 11 kucheza timu ya vijana hizo, TP Mazembe wakamsaini, ambapo akadumu hapo kwa takriban miaka 5 kuanzia mwaka 2011 mpaka mwaka 2016, miaka 5 hiyo. Lakini mwaka 2017 akatimkia Sweden katika klabu AFC Eskilstuna, ambapo hakupata nafasi ya kucheza kutokana na kuwa na majeruhi wa goti. Mwaka 2017 na 18 Thomas Ulimwengu alifanikiwa kucheza klabu ya Sloboda kwa msimu mmoja tu, ambayo hii ni klabu ambayo iko Bosnia. Lakini kwa bahati mbaya alicheza kwa msimu mmoja na baadaye kuondoka. Lakini 2018 akajiunga na klabu ya Al Hilal, klabu ya Sudan. Lakini 2019 pia akajiunga na JS Saoura ya Algeria, na mwaka 2020 akarejea tena nyumbani kwa maana ya TP Englebert Mazembe. Akacheza kwa muda mfupi na baadaye kuonyeshwa mlango wa kutokea. Hapa ni TV Sports Update. Mimi ni Ramadhani Juma Mwelondo. Producer wangu ni Edwin TZA.